Asifiwe.
Amina.
Naam, hongera kwa ibada lakini pia hongera kwa semina nzima iliyofanyika kwa muda wa wiki nzima hapa kwenye ushirika wako wa Iringa Road.
Tunamshukuru sana Mungu ametuwezesha.
Kwa namna ambavyo semina ilivyoenenda na ilivyoisha toka inaanza, kitu gani ambacho umeona cha tofauti sana kwenye semina hii?
Semina hii imekuwa njema sana na mimi mwenyewe nimebarikiwa, lakini na ushirika mzima wa Iringa Road tumebarikiwa kwa sababu mafundisho yalikuwa mazuri ambaye mtumishi wa Mungu Bwana Aaron Ulaya ameachilia mahali hapa. Na mafundisho makubwa hasa ilikuwa ni baraka toka tumboni mwa mama ya mtu anapozaliwa. Mfano mimi sasa nimejua kwamba baraka zangu zimeanzia kwa mama yangu mzazi. Kwa hiyo tumejifunza somo, tumebarikiwa sana, na uzuri wake huyu baba ana uwezo mkubwa wa kufundisha. Kwa hiyo tumepata neema sana kuwa karibu na Kristo. Na naamini kwamba kanisa la Iringa Road sasa wamepata faida, na sasa najua kwamba Kristo amezaliwa mioyoni mwao kwa kweli. Na hata ukiona watu leo walipokuwa wakifundisha tumefurahi sana. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili yake, na Mungu kweli aendelee kumtunza na kumlinda.
Unawaambiaje Wakristo wote katika kusherehekea sikukuu hii ya Christmas kwa mwaka huu, nini wazingatie hasa?
Cha kwanza, wawe wanyenyekevu katika Bwana. Wajue kuwa ni Wakristo, lakini hata nimesema kwenye ibada leo kwamba wawapende watu wote. Sisi Ukristo ni kupendana sisi kwa sisi, lakini pia na wengine, hata wasio wa dini ya kwetu tunapaswa tuwaheshimu na kuwajali. Huo ndio Kristo ambao Yesu Kristo ameliachia kanisa hapa duniani.
Asante sana.
Asante, ubarikiwe sana.
Amina. Naam, huyo ni mchungaji wa kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Kaskazini, ushirika huu wa Iringa Road jijini Dodoma. Na sasa tumsikilize mwalimu mwenyewe, Mwalimu Aaron Yona Ulaya, ambaye ameendesha semina hii kwa wiki nzima. Kipi ambacho amekiona na je, kilichokifundisha kinaenda kwa msaada kwa namna gani kwa wale watu ambao wamefundisha, hasa waumini wa kanisa hili la Moravian Tanzania, jimbo la Kaskazini, ushirika huu wa Iringa Road Dodoma. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe.
Na hongera kwa semina, lakini pia hongera kwa ibada ya leo.
Amen. Asante sana kwa hongera hizo. Namshukuru Mungu pia tumekuwa na wakati mzuri na Mungu ametusaidia sana. Yes.
Kwa namna ambavyo semina imeenda na ulivyofundisha toka mwanzo, umeona mwitikio wa watu umekuwa mkubwa tofauti tofauti, kitu gani ambacho kimejengeka kwenye moyo wako?
Ya kwanza kilichojengeka kwenye moyo wangu ni kuwafundisha watu kwa bila kuwa na expectation kwa habari ya namba zao. Kwa sababu kuna wakati unaona kanisa lilikuwa linajaa, kuna wakati mawingu yakitokea kidogo, mvua ikinyesha. Kwa hiyo ni kuwa na msukumo wa kuwafundisha kwenye kasi ile ile, whether wawe wengi au wawe wachache, katika wale wale wachache kuna watu Mungu amewakusudia. Yeah.
Kwa namna ambavyo umeona sasa watu ulikuwa unafundisha, unajua unaweza kuwa mwalimu na mbinu nyingi, unavyofundisha unajua kwamba hao watu wameelewa au hawajaelewa. Ulichoona wewe ni kipi hapa kwenye uelewa kutokuelewa?
Kati ya kitu ambacho nimekishangaa na hata kwenye ibada ya leo ya sikukuu, lakini pia na ibada zingine za semina, nimekuwa nikilifundisha neno, wakati mwingine naweza nikapitiliza hata muda, lakini huoni mtu hata akiinuka na kuondoka au akisinzia akilala. Sasa ile inanipa kujua kwamba huenda watu somo limewaingia na mtu atamani kuondoka. Lakini sasa kama mwalimu unatumia hekima kwa sababu ya wakati tulio nao, tunakuwa tumepewa muda. Na namshukuru Mungu tumekuwa na semina nzuri sana yenye kichwa cha somo la kuhusiana na baraka za Mungu tangu tumboni. Fundisha na kuwasisitiza watu kwamba ulivyo leo na unavyotakiwa kuwa, Mungu ameshakuchora kwenye vitanga vya mikono yake tangu ukiwa kwenye tumbo la mama. Na nimewapitisha kwenye maandiko mengi ya kiushahidi kuonyesha kwamba watu wengi waliobarikiwa haikuwa tu kwa bahati mbaya, ni tangu kwenye matumbo ya mama. Ukiangalia kwa habari ya tangu Daudi ametungwa mimba, lakini pia ukiangalia Yesu amezaliwa kwenye Bethlehem ya Uyahudi, ile Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza kabisa na kwenda wa pili mpaka wa tatu. Kabla hajazaliwa na mama yake kitu fulani kilionekana spiritually. Kwa hiyo baraka za mtu hazipo alipozaliwa, baraka za mtu zipo tangu akiwa kwenye tumbo la mama. Tumeona pia Waamuzi 13 habari za Samsoni, mtumishi wa Mungu, mnadhiri wa Mungu, anaitwa kuwa mnadhiri wa Mungu tangu akiwa kwenye tumbo la mama yake. Kwa tumejifunza na Mungu ametupa hatua, tunampa Mungu utukufu.
Vitu gani ambavyo naamini pengine Wakristo wengi au waumini wengi au Watanzania wengi na dunia kwa ujumla hawafundishi sana kwenye makanisa, lakini pia kuna namna ambavyo unaona wewe unaweza ukaenda nao ili wakaweza kuelewa vitu kwa undani zaidi?
Watu wanafundishwa, lakini mafundisho ni tofauti kwa maana ya revelations na mafunuo. Lakini nisisitize tu kwamba watu wanatakiwa kupata mafundisho sana. Watu wazame sana kwenye neno, watu washibe neno. Na Biblia inasema wazi kama watoto ambao tunaukulia wokovu tusiache maziwa yasiyogoshiwa ambayo ni neno la Mungu. Kwa hiyo watu wakae sana kwenye neno.
Tuache kufocus sana kwenye matukio na mambo ya miujiza. Of course miujiza ni sehemu ya kuinua imani ya mtu, lakini tusikae sana, tukae kwenye neno, kwa sababu maarifa ya Mungu yapo kwenye neno. Ni hilo tu niwaambie watu washike neno sana, wajifunze neno.
Krismasi ndio hiyo imeshafika na tunaelekea mwishoni mwishoni kumalizia siku hii, lakini pia tukitoka hapa ni maandalizi ya kuelekea mwisho wa mwaka, yani mwaka mpya tunaokaribisha. Neno lako ni lipi kwa Tanzania kwa ujumla, lakini pia dunia inayokutazama kwa sasa?
Ya mwaka ujao watu wawe attentive sana na kila mtu afocus kwenye maono ambayo Mungu amempa. Ni mwaka ambao una breakthrough kubwa kwa mtu mwenye maono ili kuyakamilisha. Kwa hiyo mwaka ujao ni mwaka kusimamia maono. Na wapenda kuwashauri watu wa Mungu wanaotufuatilia popote pale, 2026 komaa kwenye maono yako ambayo Mungu amekupa. Kuna breakthrough kubwa ya kuaccomplish your mission ambayo Mungu amekupa. God bless you in the name of Jesus. Neema na amani ziwe nanyi watu wataua na wachaji wa Mungu. Amen.
Amen. Asante sana mwalimu. Bila shaka kwa vizuri mtazamaji, kama ulivyoona tayari tumemsikiliza mchungaji, bila shaka kumsikiliza tena na mwalimu wa neno la uzima, mwalimu Aaron Yona Ulaya. Sasa tuwasikilize wale waumini ambao walijitokeza kwenye semina hii kuhakikisha kwamba wamehudhuria na pia kupata mafundisho haya ambayo yamekuwa yakitolewa hapa kwenye ushirika huu wa Iringa Road uliopo hapa jijini Dodoma. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Hongera kwa ibada.
Tunamshukuru Mungu, asante sana.
Na ongea na watazamaji, pengine wengine wanataka kujua bwana, usikuta ndugu yako akisikia ukoo nani anaweza kujua ndugu. Jitambulishe majina yako, then utuambie kwa namna ambavyo ulipokea semina hii, lakini pia kile ambacho umekipata ndicho ambacho ulikitarajia.
Kwa majina naitwa Kevin Mwakimage. Kwa kweli kwenye semina hii nimebarikiwa sana. Tumejifunza kujua kwamba zipo baraka ambazo zinaanza tangia ukiwa tumboni na zipo laana ambazo zinaanzia tumboni. Kwa hiyo kwa semina hii nimefahamu ya kwamba ninatakiwa ni namna gani ninaweza nikatambua kwamba maisha ninayoishi nayo natakiwa nifanye kitu gani, hali nikijua kwamba je, maisha ninayoishi ni ya laana au ni ya baraka. Manake tumboni mwa mama tulibarikiwa, na tulipotoka shetani alitutazama na akafanya yaliyofanyika na akaweza kututega, lakini imepatikana neema kwamba tunaweza tukanyanyuka tena na Mungu akatusaidia.
Unawaambiaje waumini wenzako ambao pengine wamekosa kuhudhuria semina na wale walio wavivu kuhudhuria semina mbalimbali za Injili ambazo zinatolewa katika mazingira tofauti?
Mimi nataka niwatie moyo watu wote ya kwamba Mungu ndo chanzo cha maisha yetu. Hivyo ninataka nikutie moyo kwa mwaka huu wa 2026. Nataka nikwambie kwamba bila Mungu huwezi kwenda, kwa sababu bila nguvu za Mungu hatuwezi kumshinda mwovu shetani. Kwa hiyo tunamhitaji Mungu pamoja na mipango mingine ya mwaka ujao. Tunamhitaji sana Mungu ili aweze kutusaidia kuweza kufanikisha yale malengo tulionayo. Kwa hiyo jamani, tujitahidi kumtafuta Mungu kwa bidii sana, maana anaonekana.
Au tukaribishi kwenye Christmas leo?
Karibuni sana. Karibuni sana.
Asante sana.
Nashukuru.
Asante sana mtazamaji, ndivyo tunavyoendelea hapa. Kumbuka ni baadhi ya waumini ambao wamekuwepo kwenye ibada hii, lakini pia wamehudhuria semina hii kwa wingi zaidi, na kama ulivyotazama video mbalimbali tulikuwa live hapa Iringa Road, Injili ya Wokovu TV. Na sasa nimsikilize mwingine mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Hongera kwa ibada.
Namshukuru Mungu.
Umeonaje ibada ya leo?
Ibada ya leo ni nzuri, ilikuwa na mafundisho halisi ambayo tukiyaishi yatatusaidia kusonga mbele kwa ajili ya kumtumikia Mungu na ustawi wa maisha ya familia zetu na jamii yetu kwa ujumla.
Nini umeondoka nacho siku ya leo?
Siku ya leo nimeondoka na jambo kubwa moja, kwamba Mungu anapomleta mwanadamu duniani anakuwa amempa wajibu. Kwa kila mwanadamu anakuja na wajibu duniani, kwa maana iwe ni kipawa, iwe ni kalama, au ni namna yoyote ambavyo Mungu amemkusudia. Hakuna mwanadamu amekuja duniani kuzurula. Amekuja kwa kusudi maalum ili atimilize lile Mungu alilomwitia.
Kitu gani ambacho umekiona kwenye Christmas hii ambacho hujawahi kukiona toka umezaliwa unaanza kusherehekea Christmas zote duniani tangu ujio wako? Kipi ambacho umekiona siku ya leo?
Siku ya leo ni somo ambalo amehitimisha mwalimu kwenye huduma ya leo Jumapili kuanzia semina. Ni habari ya nyota. Watu wengi tunafikiri maisha yanakuja kwa bahati tu bahati. Hapana.
Hayo masomo kabla hujawahi kufundishwa?
Unajua neno la Mungu ni jipya kila siku. Yaani huwezi ukasema nilisoma jana leo ndo hicho. Roho Mtakatifu anakufunulia kila itwapo leo kwa kusudi lake. Kwa hiyo leo mwalimu alivyotufundisha nimepata kitu kipya, kwamba maisha nilionayo, yani Mungu aliyajua, na katika ulimwengu wa roho ni hakika.
Lakini upande wa pili pia wanajua nilichobeba mimi. Sasa nyota yangu huenda ikafuatwa na watu wema au ikafuatwa na watu wabaya. Kwa hiyo nilichojifunza leo ni kung'ang'ania kwa Mungu, Yesu aliyezaliwa, ili nyota yangu ifuatwe na watu wazuri, ili niendelee kumtumikia Mungu.
Umemwonaje mwalimu?
Mwalimu yuko vizuri na ninamwombea kwa Mungu aendelee kumpa mafuta siku hadi siku ili aendelee kufundisha watu wengi.
Mlitamani endelee kuendelea na semina hapa?
Ye, tuna mpango huo, lazima aje tena aendelee kutufundisha.
Hamjatosheka bado?
Hatuwezi ukashiba neno la Mungu, maana ukiwa na njaa ndio utaona ufalme wa Mungu. Ukishiba huwezi kupata.
Huwezi kuona.
Jambo lingine nilojifunza ni kwamba wazazi wengi tunakosea kuwalazimisha watoto vile tunavyopenda bila kuona kusudi la Mungu katikati yao. Ndio maana mtoto wewe unataka awe daktari, kumbe Mungu amempa uinjinia, kumbe Mungu amempa ualimu. Kwa hiyo lazima tukae magotini pa Mungu kusi Mungu ameweka nini kwa mtoto ili nimwendeleze katika hicho, ili kimletee utukufu.
Hongera sana.
Asante sana. Mungu awabariki.
Asante sana. Amina, mtumishi wa Mungu. Mtazamaji, tumemaliza kwa sasa ile. Kumbuka ilikuwa ni semina ya siku 5 za moto kuelekea Christmas ya mwaka 2025. Kumbuka tunaelekea mwisho wa mwaka 2025, tunauagaga, lakini tarehe 1 2026 ikaribu, na maanisha ni wiki ijayo, siku tarehe tofauti, lakini siku ni ile ile, yani Alhamisi inayokuja ya wiki ijayo ndiyo tarehe 1 kamili, na ndiyo rasmi tunauanza mwaka mpya 2026. Wakati huo 2025 tunaiaga rasmi siku ya Jumatano kuanzia saa 6 kamili za usiku Jumatano ile. Kumbuka Injili ya Wokovu TV tupo katika maeneo tofauti kuhakikisha kwamba unapata neno la uzima, ambapo tunakuwa naye moja kwa moja Mwalimu Aaron Yona Ulaya akiwa anahakikisha kwamba anakupa neno hilo ili uweze kujifunza mambo mengi zaidi na zaidi. Kumbuka ibada zetu za kila siku kuanzia saa 4 kamili zitarejea hivi punde tu baada ya semina hii kumalizika. Kumbuka tulikuwa Dodoma, baadhi ya mambo yamekwenda sawa na yote utukufu wa Mungu umeonekana na tumeona kwa uzuri kabisa. Kwa niaba ya timu nzima ya Injili ya Wokovu TV niseme asante wewe ambaye umekuwa nasi katika maeneo tofauti tofauti. Mimi ni Mesto Eliudi, lakini nyuma ya kamera ipo director Mwanguko ambaye anahakikisha kwamba unapata picha bora zaidi.